Mmoja wa mashuhuda ambaye alishuhudia ajali ya basi la mwendokasi ikimgonga dereva wa bodaboda amesimulia katika chombo cha habari na kueleza kwamba changamoto kubwa ambayo imejitokeza katika jeshi la zimamoto na uokoaji ni ufinyu wa vifaa. Vifaa ni vichache na imekuwa ni changamoto kubwa sana, na hii imepelekea kufanya zoezi liwe gumu na lichukue muda mrefu zaidi na kusimamisha shughuli nyingine za usafiri katika eneo la tukio. Taarifa zaidi zinasema kwamba basi la mwendokasi lilimgonga kwa nyuma dereva bodaboda ambaye alikuwa amepakiza abiria mmoja na pengine na kupelekea kufariki papo hapo na mwili wake kuharibiwa vibaya kutokana na kugongwa katika barabara ya mwendokasi. Lakini katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amezungumza na vyombo vya habari na kutoa onyo kali kwa vyombo vya usafiri ikiwemo bodaboda ambavyo vina tabia ya kuingia katika barabara za mwendokasi, na kusema ipo haja ya kufanya namna ambayo itakuwa bora zaidi ili kuweza kuzuia ajali kama hizi, na si vibaya pia kuweka sheria kali ambazo zitazuia vyombo hivi kuweza kuingia katika barabara za mwendokasi. Hii ni Sponsor Updates. Bye bye.